Hebu sema, nafuta kila maneno niliyotamka kwa ndugu zangu, kwa watoto wangu, matoto ya uharibifu, maneno ya uharibifu, maneno ya mauti, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Kwa ndugu zangu, watoto wangu, maneno ya uharibifu, maneno ya mauti, kwa damu ya Yesu, roho ya mauti, roho ya uharibifu, kwa jina la Yesu, nyamaza, nyamaza, huna mamlaka juu
Roho ya mauti, roho ya uharibifu, kwa jina la Yesu, nyamaza, nyamaza. Huna mamlaka juu ya wazazi wangu, huna mamlaka juu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu.
ya watoto wangu, kwa jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Yes.
Uko tayari twende mbele za Bwana? Uko tayari twende mbele za Bwana? Kila mwenye Biblia ashike Biblia. Tunakwenda kumaliza. Kila mwenye Biblia ashike Biblia. Isaya 14:24. Isaya 14:24. Inawezekana machozi yako ni kwa sababu ya kiapo, na bila hicho kiapo kuondolewa, bila hicho kiapo kuondolewa, utabaki unafanya kwa juhudi zako na maarifa yote ya duniani, utabaki hivyo hivyo. Ndio maana tunawahimiza mtumikie Mungu, tunawahimiza mfanye kila lililo tendo jema, ili Bwana aseme huyu ni mtumishi wangu, Gershon ni mtumishi wangu, Fausta ni mtumishi wangu, Elizabeth ni mtumishi wangu, Nehemia ni mtumishi wangu, ni mteule wangu, aweze kuweka wigo, aape na yeye kama walivyoapa katika nguvu za giza chini ya bahari, juu ya ardhi, na yeye aape ya kwamba kusudi lake litasimama, litakuwa. Haleluya.
Amen.
Tusome wote kwa pamoja kama tunaweza kwa sauti. Isaya 14 mstari wa 24, Biblia inasema,
Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
oh haleluya.
Amen.
Hebu rudia tena kwa ustadi, kwa sababu vipo viapo ambavyo vimewekwa katika ulimwengu wa roho, vimewekwa na watu wanaokufahamu, unaofanya kazi nao kwenye lile soko, unaopaki bodaboda pamoja, wale ambao umeajiriwa nao, unaoketi nao kwenye ofisi moja, wale ambao ni majirani yako, wameapa wakija kwenye shamba lako, wameapa mahala ambapo wewe unapita kila siku, wameweka viwanda, wanasema tunafunga na kunywa, na wanajitahidi kwa sababu hicho kiapo lazima kitimie. Watafunga mpaka lini? Watakunywa mpaka lini? Hawatakunywa mpaka lini? Hawatakula mpaka lini? Kwa hivi wao wanafanya kazi ili uanguke. Wana kiu wanataka kufuturu, wana njaa wanataka kufuturu. Wakiona umekufa ndio wanafuturu, wakiona biashara imekufa ndio wanakunywa maji, wakiona umechanganyikiwa wanarukaruka. Hivyo hawazubai, hivyo hawazubai, hawalali. Rudia huo mstari, aishivyo Bwana wa majeshi, lile alilolikusudia Bwana ndilo litakalotimia. Sio uchawi wao, sio mauti yao, sio magonjwa yao, sio umaskini wao, sio huzuni wao, kwa jina la Yesu.